Welcome. My name is Matthew. This is my good friend Albert. We've been doing ministry together for many years, and we praise the Lord Jesus that we're able to meet together again. And today we've got a great message for you. We've got a series of messages, but today we're going to be talking about God's covenant with Abraham.
Yeah. Asanteni sana, karibuni mabibi na mabwana, wana wa Mungu. Kama alivyozungumza, huyu ni rafiki yangu Mathayo. Tumekuwa naye kwa muda mrefu katika kufanya kazi ya Mungu. Na leo hii tupo mahali hapa kuwaletea neno la Mungu kwa habari ya agano na ahadi ambayo Mungu ametupa sisi kupitia Abrahamu.
So there's many scriptures that we could read, but we want to start off just giving a summary of the life of Abraham, and then we will start the message is divided into two parts. The first part is on the promises that God made to Abraham, and the second part is the covenant that God made with Abraham.
Iko mistari mingi ambayo inaongezea kwa habari ya agano hili ambalo Mungu alitupa. Lakini kwa leo tutaenda kuangalia mistari michache ambayo inabeba ujumbe kamili kwa habari ya agano ambalo Mungu alimpa Abraham. Tutaenda kuangalia kwenye ahadi na kwenye agano alilotupa.
Okay, so just as a summary, God called a man named Abraham from a city of Ur in Mesopotamia to leave his home and to go to a land that God would show him.
Kwa ufupi, Mungu alimuita Abrahamu kutoka Uru ya Wakaldayo na akamwagiza atoke katika nyumba ya baba yake na kuweza kumfuata Mungu.
And at that time, Abraham was a pagan. He didn't worship God, he worshipped idols.
Kipindi kile Abrahamu yeye alikuwa ni mpagani, alikuwa hamjui Mungu, alikuwa katika nyumba ya baba yake na aliweza kumtii Mungu.
But God came to him and made some promises to Abraham.
Lakini Mungu ghafla aliweza kutoa ahadi kwa Abrahamu.
So God promised to make of him a great nation.
Mungu alimwahidi kumfanya kuwa taifa kubwa.
God promised to bless him and to make his name great,
Mungu aliahidi kumbariki na kulikuza jina lake
so that he would be a blessing.
na atakuwa ni baraka.
And God promised that in him all the families of the earth will be blessed.
Mungu aliahidi ya kwamba kupitia uzao wake wanadamu wote watakuwa wamebarikiwa.
And by faith, Abraham obeyed God and he started his journey.
Kwa imani Ibrahimu alimtii Mungu na akaanza safari asijua anakoelekea.
And at that time, Abraham was 75.
Na kipindi hicho Abrahamu alikuwa ni miaka 75.
So when Abraham had settled in Canaan, God made more promises to him.
Abrahamu alipofika katika nchi ya Kanaani, Mungu aliweza kumpa ahadi nyingi.
He promised to give him and his offspring the land of Canaan.
Aliahidi kumpa uzao wake nchi ya Kanaani.
And he promised to make Abraham's offspring as many as the dust in the earth.
Aliahidi kuupa uzao wa Ibrahimu kuwa kama mchanga wa bahari.
So Abraham had a wife named Sarai, but the problem was she was barren.
Abrahamu alikuwa na mke wake anaitwa Sarai, lakini alikuwa ni tasa.
So later the Lord appears to Abraham in a vision, and in Genesis 15, we see that Abraham is worried that he doesn't have any children and that the heir, his current heir, is his household servant.
Katika Mwanzo 15 tunaona Mungu akimtokea Abrahamu na kumwahidi ya kwamba atakuwa na uzao, mke wake atapata uzao.
But God tells Abraham that that servant will not be Abraham's heir.
Lakini Mungu alimwahidi uzao wake utakuwa katika uzao wake kutakuwa ndio mrithi,
But God promises that his own son will be his heir.
lakini kwa uzao wake atakuwa yeye ndiye mmiliki, atakuwa yeye ndiye mtawala.
And God promises him that the number of his offspring will be like the number of the stars.
Akaahidi ya kwamba uzao wake utakuwa kama nyota.
And then it says Abraham believed God and it was counted to him as righteousness.
Kwa hiyo Abrahamu alimwamini Mungu na akahesabiwa kuwa mwenye haki.
And God made a covenant with Abraham.
Hatimaye Mungu akafanya agano na Abraham.
So then later God appears to Abraham when he's 99 years old.
Akiwa katika umri wa miaka 99, Mungu alimtokea Abrahamu
And he promises that Abraham will be a father of the multitude.
na alimwahidi ya kwamba Abrahamu atakuwa ni baba wa mataifa,
And he promises that kings will come from Abraham's line.
na akaahidi ya kwamba ufalme utatoka katika nchi yake.
And at the time, God changes Abraham's name to Abraham.
Hatimaye Mungu alilibadilisha jina la Abraham kuwa Ibrahim.
So this is in Genesis 17.
Hiyo utaipata kwenye Mwanzo 17.
God also changes Sarai's name to Sarah.
Na Mungu aliweza kulibadilisha jina la Sarai ambaye alikuwa ni mke wa Ibrahimu, Sarai kuwa Sara.
And God promises that Sarah will bear Abraham a son,
Na Mungu aliahidi ya kwamba Sara atakuwa naye ni mama wa mataifa.
and that they are to name the son Isaac.
Na aliweza kumpa mtoto anaitwa Isaka.
So this is in Genesis 17, and so God promises Sarah that she will bear this child 1 year later.
Na Mungu alimwahidi Sara ya kwamba atapata mtoto, na ndivyo ilivyokuwa baada ya mwaka mmoja.
But as we've said, Sarah is barren and she's also very old at this stage.
Lakini kipindi kile tunamuona Sara alikuwa ni tasa,
But then in Genesis 21, we see that according to the promise, Sarah gives birth to her son Isaac,
Katika Mwanzo 21 tunamuona Sara akipata mtoto na jina lake akamuita Isaka.
which is exactly 1 year after the promise was given.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka mmoja kamili kama Mungu alivyoahidi.
And then in Genesis 22, God tests Abraham and asks Abraham to offer up his son as a sacrifice.
Katika Mwanzo 22 tunaona Mungu akimjaribu Ibrahimu kumtoa mwana wake pekee Isaka.
But then Abraham obeys by faith, and when he's about to, then God provides a sacrifice.
Tunamuona Abrahamu aliweza kukubali kwa imani, na kabla hajamchinja mtoto mwanae, Mungu alimuonyesha sadaka.
And then God makes an oath to bless Abraham and to multiply his offspring.
Mungu akaweka kiapo ya kwamba atambariki.
And then later on, Isaac becomes the father of Jacob.
Baadaye tunamuona Isaka alikuja akawa baba wa Yakobo,
And we know that Jacob, his name was changed to Israel. He became the father of the nation of Israel.
na tunaona Yakobo alikuja akabadilishwa jina akaitwa kuwa Israel.
Okay, so that's just a background, and we're going to start just talking in this first part about some of these promises that God gave to Abraham.
Huo ulikuwa ni utangulizi, na sasa tunaenda kuzungumzia kwa habari ya ahadi alizopewa Ibrahimu,
And we're going to also see how God fulfilled these promises.
na tutaenda kuona jinsi Mungu alivyoenda kuzitimiza hizi ahadi.
Okay, so but we're not going to have the time to read through those scriptures in Genesis, but we'll just highlight some of these promises.
Hatutakuwa na muda mwingi wa kuweza kuisoma mambo yote haya tuliyoelezea, lakini tutaenda kusoma baadhi ya mistari kwa ufupi.
So the first promise, that Abraham will have many offspring or many descendants.
Kwa hiyo ahadi tunaona ya kwamba ahadi moja hapo tunaenda kuona kwamba Abraham aliahidiwa kwamba ataenda kuwa na uzao mkubwa.
Okay, so how does God fulfill this promise?
Je, Mungu alitimizaje ahadi hizi?
We see in Genesis 17 that God appears to Abraham, telling him that his wife Sarah will bear him a son, Isaac.
Tunaenda kuona katika Mwanzo 17 Mungu alimtokea Abraham akamwambia nitaenda kukupa mwana nao utamuita Isaka.
And like we've said, God visits Sarah and she conceives as promised.
Mungu alimtokea Sara na alipata mimba
And she gives birth to Isaac.
na akamzaa Isaka.
So let's read in Genesis 21, verses 1 to 3.
Tutaenda kusoma katika Mwanzo 21, katika kitabu cha Mwanzo 21 kuanzia ule mstari wa 10 na kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili.
1 to 3. Okay, so verse 1, the Lord visited Sarah as he had said, and the Lord did to Sarah as he had promised. And Sarah conceived and bore Abraham a son in his old age, at the time of which God had spoken to him. Abraham called the name of his son who was born to him, whom Sarah bore him, Isaac.
Katika Mwanzo ile 21 kuanzia ule mstari wa kwanza nasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake kwa muhula alioambiwa na Mungu.
So Abraham is also the father of Ishmael, but God told Abraham that only Isaac is a child of promise.
Tunamuona Abrahamu alikuwa na mtoto alikuwa anaitwa Ismaili, lakini katika ahadi ya Mungu, Mungu alimwambia kwamba uzao wako na utatoka katika Isaka.
God actually told Abraham to send Hagar and Ishmael away.
Mungu aliweza kumwamuru Ibrahimu amtoe Sarai ambaye alikuwa ni mjakazi wake.
Hagar. To send Hagar and Ishmael away.
Aliweza kumtuma Sarai na Hajiri na Sarai, Hajiri na Ismaili waweze kutoka katika ule mji wake.
Because in Genesis 21, verse 12, it says, through Isaac shall your offspring be named.
Katika ile Mwanzo 21 tunaona Mungu alisema kwamba katika uzao wako Isaka atakuwa ndio mrithi wako.
And so we're going to read some scriptures in the New Testament concerning some of the fulfillment of these promises.
Tutaenda kuangalia baadhi ya maandiko katika Biblia Agano Jipya, tukaangalia jinsi Mungu alivyotimiza hizi ahadi.
Okay, so Paul, writing in Romans chapter 9, verses 6 to 9,
Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Warumi ile 6 kuanzia Warumi 9 kuanzia ule mstari wa 6 hadi wa 9.
he highlights God's plan of salvation through the child of promise.
Tunaenda kuangalia pale Mungu akiongelea kwa habari ya urithi, mwana wa urithi.
So Isaac was the child of promise, and the fulfillment, part of the fulfillment of this promise came through Isaac.
Tunaenda kuangalia Isaka alikuwa ni mmojawapo wa urithi ambao Mungu alimpa Ibrahimu, Na tunaenda kuona jinsi urithi huu ulivyotimilika.
Okay, so let's, in Romans 9 verses 6. But it is not as though the word of God has failed, for not all who are descended from Israel belong to Israel, and not all are children of Abraham because they are his offspring. And then Paul quotes from Genesis, through Isaac shall your offspring be named. Verse 8, this means that it is not the children of the flesh who are the children of God, but the children of the promise are counted as offspring. For this is what the promise said, about this time next year I will return and Sarah shall have a son.
Ya katika Warumi hiyo 9 kuanzia ule mstari wa 6, si kama kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote Waisraeli walio wa uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Mstari wa 8 unasema, yaani si watoto wa mwili walio watoto, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Mstari wa 9 anasema kwamba kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana.
So Isaac was a child of the promise. He was born through a miracle of God.
Isaka alikuwa ni mtoto wa ahadi na aliweza kuzaliwa kama mwana wa ahadi.
But the fulfillment of the promise that Abraham is going to have many offspring is that all of those who would believe in Jesus Christ would become children of God. They would become children of the promise.
Katika ahadi hii ya kwamba Isaka atakuwa ni mwana wa ahadi, na wote watakaomwamini Mungu, watakaomwamini Yesu Kristo wanafanyika kuwa ni wana wa ahadi.
Because we know that Sarah was barren and she was very old.
Tunajua kwamba Sara alikuwa ni mgumba, alikuwa tasa na alikuwa ni mzee sana.
So Isaac was born through the power of the Holy Spirit, through Abraham and through the power of the Holy Spirit.
Isaka alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na Abrahamu vile vile alitembea katika nguvu za Roho Mtakatifu.
So the same is true for us today who believe in Jesus Christ. When we believed, we were born again by the Holy Spirit.
Kwa sisi tunaomwamini Yesu Kristo tunazaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
And yeah, so we were born of the Spirit and we are children of Abraham.
Kwa hiyo sisi tumezaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu na sisi tumefanyika kuwa wana wa Ibrahimu.
Because it says here, for not all who are descended from Israel belong to Israel.
Sio kwamba wote walio wa Israeli ni wana wa Ibrahimu.
So it's not those born of the flesh, but those born of the Spirit.
Sio wale waliozaliwa katika mwili, bali ni wale waliozaliwa katika Roho.
So let's read now in Galatians chapter 4, verse 28 to 29.
Twende tukaone katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya Wagalatia 4 ile sura ya 28 na mstari wa 29.
Okay, so it says, verse 28, now you, brothers, like Isaac, are children of promise. But just as at that time he who was born according to the flesh persecuted him who was born according to the Spirit, so also it is now.
Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi, lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuuzi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa.
And we see this point again in Galatians 3, verse 29.
Tunaenda kuona vile katika kitabu hichi hichi cha Wagalatia ile sura ya 3
Verse 29.
mstari wa 29.
It says, and if you are Christ's, then you are Abraham's offspring, heirs according to the promise.
Mstari anasema kwamba Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
And those who are born again are the true offspring of Abraham.
Na yeyote ambaye amezaliwa mara ya pili, yaani kuokoka, huyo anakuwa ni uzao wa Ibrahimu.
So this is where now we can see this promise fulfilled that Abraham will have many offspring.
Tunaona ahadi hizi zimetimia katika Agano Jipya la kwamba Ibrahim atakuwa na uzao tele.
Okay, so moving on to the second promise now. We see in Genesis 17, verse 8, the promise that I will be their God.
Tunaenda kuangalia tena katika Mwanzo ile 17 ya kwamba mstari wa 7 ya kwamba agano alilolitoa Mungu lilienda kutimia.
Okay, so it says, just to summarize or to emphasize the important part that in verse 8, I will be their God.
Tunaona pale katika ule mstari wa 8 kwa kufupisha anasema kwamba mimi nitakuwa ni Mungu wao.
So this is one of the promises to Abraham, is a relationship with God.
Haya ndio mahusiano kati ya Ibrahimu na Mungu.
So when people are place their faith in Jesus Christ and they are born again, they are incorporated into the family of God.
Mtu anapomwamini Yesu na kuokoka anajumuishwa katika uzao wa Yesu Kristo.
And then the God of Abraham, Isaac, and Jacob becomes their God.
Kwa hiyo Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo anakuwa ni Mungu wake.
Okay, so we'll move on to the third promise, the promise of land.
Tunaenda kwenye agano la tatu ambao ni agano na urithi wa nchi.
Okay, so the promised land is not only referring to physical land, but it's also referring to spiritual land, as we'll see, a spiritual dwelling place.
Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya urithi wa nchi, hatuongelei urithi wa vitu vya kimwili, bali ni urithi wa vitu vya rohoni pia.
So God promised Abraham and his offspring land.
Mungu alimwahidi Abraham na akamwahidi katika kurithi nchi.
So we see this in Genesis 12, Genesis 13, Genesis 15, Genesis 17, Genesis 18. There are many places.
Kwa hiyo tunaenda kuona katika ile Mwanzo 13, 14 mpaka 17.
Okay, but this is partly referring to the physical land of Canaan or Israel,
Kwa sehemu anaongelea kwa habari ya urithi wa vitu vya mwilini, kurithi nchi ya Kanaani,
but also to a spiritual land.
lakini vile vile anaongelea katika urithi wa kiroho.
So the beginning of the physical land being inherited was when Joshua led the people into the promised land.
Kwa hiyo tunaangalia ule urithi wa kimwili ni pale ambapo Joshua aliweza kuwaongoza wana wa Israeli na kuimiliki nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwahidi Abrahamu huku nyuma na akaweza kuimiliki kupitia Joshua.
But Abraham, he lived in an expectation that there would be even more.
Ibrahimu aliweza kuishi katika matarajio na ilikuwa zaidi ya matarajio aliyokuwa ameyatarajia.
So let's look at and see what Hebrews chapter 11 says.
Twende tukaangalie kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 inasemaje.
And we're going to read from verses 9 and 10.
Tutaenda kusoma kuanzia ile sura ya 9.
In verse 9 it says, by faith, he, this is talking about Abraham, he went to live in the land of promise, as in a foreign land, living in tents with Isaac and Jacob, heirs with him of the same promise.
Verse 10, for he was looking forward to the city that has foundations, whose designer and builder is God.
Tunaenda kuangalia ule mstari wa 9 katika Waebrania 11, anasema kwa imani alikaa ugenini, yani Ibrahimu alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Alikaa katika hema na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenyewe alibuni na kuujenga, mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
So Abraham was living in tents.
Tunamuona Ibrahimu alikuwa akiishi katika hema.
A tent doesn't have a foundation or any concrete.
Hema halina msingi wa aina yoyote, hamna matofali wala msingi kwa kuanzia chini. Kitu unachochukua tu unakiweka juu ya ardhi alafu unalalama.
But we can see in verse 10 it says that Abraham was looking forward to a city that does have foundations.
Lakini tunamwangalia Ibrahimu katika ule mstari wa 10, anasema yeye alikuwa anautazamia mji wenye msingi imara, msingi wa kudumu.
He was looking for a spiritual city.
Kwa hiyo msingi wa kudumu hapa Biblia inamaanisha kwamba ulikuwa ni msingi wa rohoni.
Let's continue down. We're staying in Hebrews 11. Let's continue with verses 13 to 16.
Kwa hiyo katika mistari inayofuatia hapo tutaenda kusoma yote kwa pamoja, lakini tutaenda kuangalia sana ule mstari wa 13.
So verse 13, these all died in faith. This is talking about the patriarchs. Not having received the things promised, but having seen them and greeted them from afar, and having acknowledged that they were strangers and exiles on the earth. For people who speak thus make it clear that they are seeking a homeland. Verse 15, if they had been thinking of that land from which they had gone out, they would have had opportunity to return. Verse 16, but as it is, they desire a better country, that is, a heavenly one. Therefore God is not ashamed to be called their God, for he has prepared for them a city.
Kwa hiyo katika mstari wa 13 anasema hawa wote wakafa katika imani. Alikuwa anawaongelea wa baba zetu waliotangulia huko mbele katika imani. Kwa hiyo wasijapokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Mstari wa 14, maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Ule mstari wa 15, na kama wangaliikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Mstari wa 16 anasema, lakini sasa waitazama nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
So God has prepared a place for us in Jesus Christ.
Mungu ameandaa nafasi kwetu sisi kupitia Yesu Kristo.
So this is the heavenly place that Abraham and the patriarchs were believing by faith.
Hii ni ule mji udumuo ambao ni mbinguni, ambao Ibrahimu aliamini na wazee waliotutangulia.
So let's move on to the fourth promise now.
Sasa tuende moja kwa moja kwenye ahadi ya 4.
It says that the nations will be blessed in Abraham's seed.
Anasema ya kwamba mataifa watabarikiwa kupitia uzao wa Ibrahimu. Uzao ni mbegu ya Ibrahimu.
So one of the promises that God makes to Abraham is to bless all the families of the earth through him.
Kwa hiyo ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ni katika kubariki uzao na familia nzima ya Ibrahimu.
We see that in Genesis 12, verse 3.
Hii tunaiona katika Mwanzo 22 ule mstari wa 18.
Okay, but we won't read that scripture. Let's go now to Genesis 22, verse 18.
Kwa hiyo huo mstari hatutasoma sura yote, tutaenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22 na ule mstari wa 18.
Because this is where we see this promise very clearly.
Kwa hiyo ndio tunapoenda kuiona ile ahadi kwa uwazi.
Okay, so in verse 18, I won't read the whole verse. I'll just emphasize the important part where God says, "In your offspring shall all the nations of the earth be blessed."
Kitu ambacho tunaenda kukiangalia mahali hapa, tunaenda kuangalia kwamba Mungu alisema hivi, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, watabarikiwa.
So the words offspring here, they are translations of a Hebrew word which actually means seed.
Ukiangalia katika neno analoliongelea uzao, kwa ile tafsiri halisi ya Kiebrania anazungumzia kwamba ni mbegu.
So God promises Abraham that in his seed all the nations of the earth will be blessed.
Mungu alimwahidia Ibrahimu ya kwamba katika uzao wako, katika mbegu yako, mataifa yote watabarikiwa.
But in Hebrew, the word for seed is singular. Singular.
Lakini katika tafsiri ya Kiebrania ambapo ndio chanzo cha maandiko haya tunayosoma, anamaanisha ni moja, sio mbili, uzao sio wazao.
It's a singular noun, so it can also mean a single descendant.
Kwa hiyo anaongelea umoja, kwa hiyo anaongelea kwamba uzao.
So this is emphasized by the Apostle Paul, who shows that God's promise to Abraham is fulfilled in Jesus Christ, who is the seed of Abraham.
Kwa hiyo hii inaongelewa na Mtume Paulo kwa habari ya kwamba alipokuwa anaongelea uzao ulikuwa ni mbegu ya Yesu Kristo.
So let's take a look at Galatians chapter 3, verse 16.
Twende tukaangalie katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya 3 na ule mstari wa 16.
So the scriptures I'm reading are coming from the ESV, but for this particular verse, I'll read from the NASB translation. Okay, it says that, verse 16, "Now the promises were spoken to Abraham and to his seed." He does not say, "and to seeds," as one would in referring to many, but rather as in referring to one, and to your seed, that is Christ.
Anasema basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, haongelei wazao. Hii ni kama tulivyorudia mwanzo anavyosema ni kitu kimoja, maanake ni uzao. Hasemi kwa wazao kama kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo.
So Jesus Christ is the seed to whom the promises have been made.
Yesu Kristo ni mbegu kwa ahadi zote zilizokuwa zimewekwa.
Or I should say, to whom this promise has been made.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba, tunasema kwamba ahadi zote zilizokuwa zinaahidiwa kuanzia Ibrahimu ilikuwa zimetimilizwa kwa Yesu Kristo.
So the way that God would bless all the nations of the earth is through Jesus Christ.
Kwa hiyo baraka zote ambazo ulimwengu utabarikiwa kupitia kwao ni kupitia Yesu Kristo.
So just now we were reading from Genesis 22, verse 18. Let's read that verse again.
Kama tulivyokuwa tunasoma katika ile Mwanzo 22 ule mstari wa 18, twende sasa tukaone jinsi agano la jipya lilivyotuleta pale.
So again, just to highlight this part of the verse, in your offspring all the nations of the earth shall be blessed. All the nations.
Na anasema katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Okay, now let's go to Galatians 3, verse 7 to 9.
Twende tena tukarudie pale katika ile kitabu cha Wagalatia 3 ule mstari wa 20 na
Verse 7 to 9. It
kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 8.
says that, verse 7, "Know then that it is those of faith who are the sons of Abraham. And the scripture, foreseeing that God would justify the Gentiles by faith, preached the gospel beforehand to Abraham, saying, In you shall all the nations be blessed. So then, those who are of faith are blessed, along with Abraham, the man of faith."
Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile linenavyo lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wale mataifa wote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
So it's actually saying that God preached the gospel beforehand to Abraham through this promise,
Kwa hiyo kwa ahadi hii Mungu alihubiri Injili kwa Ibrahimu,
saying that in your seed, meaning Jesus Christ, all the nations of the earth will be blessed.
kwa uzao wako, yaani mbegu ambayo kwa uhalisia ni Yesu Kristo, mataifa yote watabarikiwa.
Powerful. That's very powerful.
Ya, hiyo ni nguvu kabisa, kwa sababu tunapokuwa tunasoma kwa Ibrahimu pale chini tulikuwa tunadhania ni kwamba ni Ibrahimu, lakini ndani ya Ibrahimu tunamuona Yesu akiwa pale, na hapa anafunuliwa.
Yeah, so but Paul makes the point that Jesus' death on the cross makes it possible for the blessing of Abraham to come to the Gentiles.
Kitendo Mtume Paulo anazungumzia kwamba kifo cha Yesu Kristo ndicho kiliweza kufunua zile ahadi zote za Ibrahimu kwetu sisi, kwa wale watakaomfuata.
So we see this in Galatians 3, verse 13 to 14.
Kwa hiyo tunaona katika ile Wagalatia 3 mstari wa 13 na ule wa 14.
So it says, verse 13, "Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us, as it is written, or for it is written, cursed is everyone who is hanged on a tree, so that in Christ Jesus the blessing of Abraham might come to the Gentiles, so that we might receive the promised Spirit through faith."
Kwa hiyo tunaona katika ule mstari wa 13 wa Galatia 3 mstari wa 13 na wa 14 anasema Yesu Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa yote katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
So Jesus' death on the cross enabled Gentiles to come to God
Kifo cha Yesu pale msalabani kiliwawezesha mataifa ambao ni mimi na wewe tuweze kumfuata Yesu Kristo
through faith in Jesus.
kupitia imani ndani ya Yesu Kristo.
And through faith in Jesus, the Gentiles who believe receive the blessing of Abraham.
Kupitia imani katika Yesu Kristo, mataifa au mtu yeyote atakayeweza kumwamini Kristo anapokea ahadi zote za Ibrahim,
It says, so that we might receive the promised Spirit. That's the Holy Spirit, through faith.
ili tuweze kupokea Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu.
So God's plan of redemption or salvation from the beginning was that the nations or the Gentiles be incorporated into the family of God.
Kwa hiyo ukombozi wa mwanadamu umeingia katika ahadi zote za Ibrahim.
So if you are in Jesus Christ, then you are a child of Abraham.
Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, wewe ni uzao wa Ibrahim.
You're a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
So let's read in Galatians 3, verse 28 to 29.
Twende katika sura hiyo hiyo ya Wagalatia 3 kuanzia ule mstari wa 28 na ule wa 29.
Verse 28 says, there is neither Jew nor Greek, or you can say Jew nor Gentile. There is neither slave nor free. There is no male and female, for you are all one in Christ Jesus. Verse 29, and if you are Christ's, then you are Abraham's offspring, heirs according to the promise.
Mstari wa 28 anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Anaposema hapana Myunani wala Myahudi, anamaanisha kwamba hakuna mtu mweusi wala mtu mweupe, hakuna kabila la Mgogo wala Msukuma wala Mchaga wala kabila la aina yoyote. Unapokuwa umemwamini Yesu, nyie mnakuwa familia moja ndani ya Yesu Kristo.
So now I'll translate for Albert. So as we can see from the scripture, it's saying Jesus Christ has broken down the walls between the Jew and Gentile, all the various divisions. There's no black or white or Jew or Gentile or this tribe or that tribe. If you are in Jesus Christ, you are part of the family of Christ. It says you are one in Jesus Christ. Amen.
Kama ya
And there, verse 29, it says that, and if you belong to Jesus Christ, then you are Abraham's offspring,
anasema katika mstari wa 23, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
and you are heirs according to the promise.
na ninyi ni warithi sawasawa na ahadi.
That's good news, Albert? You know, Jesus has broken down all the walls that divided people, the Jews from the Gentiles, and so it's such a blessing to be able to have brothers and sisters in Jesus Christ from different countries, different nations, huh?
Hii ni habari njema kabisa. Yesu alivyokuja duniani alivunja kile kiambaza chote cha ubaguzi ya kusema huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, huyu ni kabila fulani. Wote alituvuta pamoja. Kwa hiyo mtu aina yeyote akishamwamini Yesu, mnakuwa kitu kimoja ndani ya Yesu.
Yeah, praise Jesus for that.
Yesu, jina la Bwana libarikiwe.
Okay, and the last promise that we're going to talk about is that it was promised that kings will come from the line of Abraham.
Tunaenda kuangalia ahadi nyingine ambayo tulipewa ni ya kwamba wafalme watatoka katika uzao wako.
So let's read in Genesis 17, verse 6.
Tukienda kuangalia ile Mwanzo 17 ule mstari wa 6,
So it says, God is promising to Abraham, I will make you exceedingly fruitful, and I will make you into nations, and kings shall come from you.
anasema nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
So how is this promise fulfilled? Well, we know that David, King David, was from the line of Abraham.
Tunamuona sasa katika agano hili ambalo Mungu alilitoa, tunaona kulikuwa Ibrahimu alitokea, tukamuona mfalme Daudi alikuwa ni mfalme.
So this is coming through Abraham's great grandson, Judah.
Hii tunaona imetokea kuanzia ufalme wa Ibrahimu na Daudi katika ufalme wa Yuda.
And then we know David's son, Solomon, King Solomon.
Tunamuona vile vile mwana wa Daudi alikuwa ni mfalme Suleiman.
But ultimately, we know that the king of the world is Jesus Christ. He was descended from David and therefore from Abraham.
Na tunaona kuanzia Daudi mpaka uzao wa Yesu, tunaona Daudi alikuwa ni mfalme na Yesu alitoka ndani ya uzao wa Daudi. Ndio maana wanamuita Yesu mwana wa Daudi.
Yes. So we see in the beginning of Matthew chapter 1, verse 1, it says that it's the book of the genealogy of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham.
Ukienda kusoma ile sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo, na kusi ukapata kuisoma yote uweze kupata picha nzuri uone vile vizazi, lakini tutaenda kusoma ule mstari mmoja tu wa kwanza. Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim.
So we see how faithful God is in fulfilling all his promises.
Tunaona jinsi Mungu alivyo mwaminifu katika kutimiza ahadi zake.
And that for us who believe, we have received these blessings of Abraham as well.
Na sisi tunaoamini kupitia Yesu Kristo tunapokea ahadi zote za Ibrahimu.
Okay, so let's move on to the second part of this teaching now, and which we're going to discuss the covenant that God made with Abraham.
Tutaenda sasa kuingia katika sehemu nyingine ambapo ni sehemu ya pili, tukaone lile agano ambalo Mungu aliliweka na Ibrahim.
This is a very important scripture from Genesis 15 and verses 1 to 21.
Hii ni muhimu sana, ambapo utaenda kupata picha ya yale tulikuwa tunaongelea yote katika zile baraka kutoka kwa Ibrahimu.
Okay, so I'm going to just start reading verse 1. Just to keep it a little bit short, I might jump through some of the verses, but it says that the Lord appeared to Abraham in a vision. He says, "Fear not, Abraham, I'm your shield. Your reward shall be very great." But Abraham said, "But, O Lord, what will you give me? For I continue childless, and the heir of my house will be Eliezer, who was his servant." And Abraham said, "Behold, you have given me no offspring, and a member of my household will be my heir." But the Lord said, the word of the Lord came to him, "This man shall not be your heir. Your very own son shall be your heir." And he brought Abraham outside, and he said to him, "Look towards heaven and number the stars if you are able to." Then he said to him, "So shall your offspring be." And it says that Abraham believed God, and he counted it to him as righteousness. So maybe we can read verse 1 to 6 first.
Yeah, nitaenda kusoma kwa mstari wa kwanza mpaka wa sita. Baada ya mambo hayo, nasoma katika Mwanzo 15 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa sita. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Mungu, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu, bali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Mungu Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
So here we see the wonderful thing that by grace, Abraham was He just believed the promise that God gave him, and God accredited him with righteousness.
Hapa tunaenda kuona jambo moja zuri kabisa ya kwamba Abrahamu alimwamini Mungu kwa neema, Mungu akamfanya kuwa taifa kubwa.
Yeah, so God promised him, and Abraham just believed. And then God said, I see that as righteous.
Mungu alimwahidi Ibrahimu, Ibrahimu akaamini na Mungu akamtimizia kupitia imani.
And then after that, God goes on to make this covenant with Abraham.
Baada ya hapo Mungu alienda kulifanya agano na Ibrahim.
So let's read verse 7. Okay. And he said to him, so God saying to Abraham, I am the Lord who brought you out from Ur of the Chaldeans to give you this land to possess. But he said, O Lord God, how am I to know I shall possess it? And so God said to him, bring me a heifer 3 years old, a female goat 3 years old, a ram 3 years old, a turtle dove, and a young pigeon. So Abraham brought him all of these. He cut them in half, and he laid each half against the other, but he did not cut the birds in half. And then some birds of prey came down on the carcasses, and Abraham drove them away. Then it says, verse 12, as the sun was going down, a deep sleep fell on Abraham. Now we're going to just focus on verse 17 and 18. God's making this covenant now with Abraham.
Tutaenda kutia mkazo pale kwenye ile mstari wa 17 na ule wa 18 ukaone jinsi Mungu alivyoweka agano na Abraham.
So we've already seen how Abraham has been obedient. He's taken this heifer and this goat, and which we've read earlier. It says a heifer, a female goat, and a ram, and a turtle dove and a pigeon. And he's taken the heifer, he's taken the goat, he's taken the ram, he's cut them in half, and he's put the pieces on other side.
Tumeshamuona jinsi Abrahamu alivyotii, alivyoambiwa aandae zile sadaka, akapewa wanyama, nitolee mnyama, akawakata na ndege akaweka pale, yote ile alitii. Sasa tutaenda kuangalia kwa ufupi jinsi Mungu alivyomtendea kwa imani ya yeye kukubali.
So verse 17, it says, when the sun had gone down. So remember now, Abraham is sleeping.
Anasema pale katika ule mstari wa 17, ikawa jua lilipokuchwa likawa giza.
When the sun had gone down and it was dark, behold, a smoking fire pot and a flaming torch passed between the pieces. That's verse 17.
Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama.
So Abraham is sleeping,
Abrahamu alikuwa amelala.
and it's God who makes the covenant with Abraham.
Kwa hiyo ni Mungu aliyefanya agano na Ibrahim.
So it's God represented by the smoking pot and the flaming torch that passes between the sacrifice.
Kwa hiyo katika ule moshi Mungu na katika ile nuru Mungu aliweza kupita katikati ya ile sadaka, na Abrahamu yeye alikuwa katika njozi na usingizi mzito.
Yes, yeah. So it's God who passes through. Abraham doesn't pass through. He's sleeping.
Ni Mungu aliyepita katikati. Abrahamu yeye hakupita katikati, yeye alikuwa amelala.
So this is a covenant of grace.
Kwa hiyo hili ndilo agano la neema.
God, yes, exactly.
Neema ni kwamba unapewa kitu bure. Yeye alikuwa amelala, hakuna chochote alichojua, kwa hiyo neema ikapitia kwake.
God, exactly. Is God is doing everything.
Kwa hiyo ni Mungu alikuwa anafanya kila kitu.
And so let's move on to verse 18. It says that on that day the Lord made a covenant with Abraham, saying, to your offspring I give this land, from the river of Egypt to the great river, the river Euphrates, and the land of, and then it lists various areas.
Hapa inahitimisha kwamba katika mstari wa 18 anasema siku zile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati.
So, just to now summarize this covenant that God made with Abraham.
Tunaenda kuhitimisha kwa ufupi yale yote tulienda kujumuisha sasa yale tuliyokuwa tunayaongea huku juu kwa habari la Mungu na Abraham.
And remember, in the beginning of Genesis 15, Abraham believed in God and God's promises, and God counted that as righteousness.
Kwa hiyo tunaona katika ile Mwanzo 15 Abraham alimwamini Mungu naye akahesabiwa kuwa mwenye haki.
And then we saw that immediately after that, God makes a covenant with Abraham.
Na tunaona mara Mungu akafanya agano na Abraham.
So God instructs Abraham to take those animals, cut them in half, as we've said.
Mungu alimwamuru Abraham achinje yule mnyama na kumwelekeza jinsi ya kufanya.
And while Abraham is sleeping, God passes between the sacrifice, the animals.
Wakati Abraham alipokuwa katika njozi na usingizi mzito, Mungu aliweza kupenya katika ile sadaka ambazo zilikuwa ni wale wanyama na ndege.
So this is the covenant of grace.
Hili ni agano la neema.
This covenant does not have any rules that Abraham needs to obey.
Hili agano hamna sheria ya aina yoyote au amri ya aina yoyote ambayo ilimpasa Abraham akubali.
God makes the covenant. He says, I promise I'm going to do this for you.
Mungu aliweka agano na akamwambia na kuahidi, naenda kufanya hiki kwa ajili yako wewe.
And Abraham just believes.
Abrahamu yeye aliamini tu.
So this covenant with Abraham is very important, as we will see in some future lesson.
Kwa hiyo agano hili la Mungu na Abrahamu ni la muhimu sana kama tutakavyoenda kuona katika masomo yanayofuata.
Okay, just to summarize what we've said today. Firstly, we spoke about God's promises and how faithful God is to fulfill his promises.
Kwa hitimisho, tunaenda kuangalia jinsi Mungu alivyoweza kutoa ahadi zake.
God is faithful to fulfill his promises.
Mungu ni mwaminifu kutimiza ahadi zake kwako.
And we also saw that many of these promises that God gave to Abraham, they were ultimately fulfilled through Jesus Christ.
Katika ahadi hizi ambazo Mungu alimpa Abraham, hizi zote zimekuja zikatimia katika Yesu Kristo.
We've also said that if you believe in Jesus Christ, you also are a child of Abraham.
Tumeongelea kwamba yeyote anayemwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo anafanyika kuwa ni uzao wa Abraham.
And you are also an heir of the blessings of Abraham.
Na wewe unakuwa ni mrithi sawasawa na ahadi za Abraham,
Yeah, just like we saw in Galatians 3.
kama tulivyoona katika kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3.
So we just hope that you've been blessed by today's teaching, and that you've come to understand some of these promises and the fulfillment,
Tunaamini kabisa umebarikiwa kuanzia mwanzo tulivyoanza kuona hizi ahadi za Ibrahimu na jinsi zilivyotimizwa.
and that you've understood God's covenant of grace with Abraham.
Na tunaamini umeona jinsi ya Mungu alivyoweka agano na Ibrahimu.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Thank you.